Ni masafa ya zaidi ya kilomita 12,000 kutoka nchini Marekani hadi katika visiwa vya Zanzibar. Ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania Boeing 787-8 Dreamliner tayari imewasili katika ardhi ya visiwa vya Zanzibar kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anaongoza mapokezi ya ndege hii, ambapo inaifanya shirika la ndege la Tanzania kuwa na ndege 16, huku ikielezwa kuwa ujio wa ndege hii unaenda kuimarisha sekta ya utalii na kukuza uchumi wa Tanzania.
Hakika uwekezaji unaofanywa ndani ya ATCL una mchango mkubwa katika kufungua nchi, ambapo kutawezesha kuunganisha mikoa yote pamoja na kuiunganisha Tanzania na nchi za kikanda na kimataifa. Hivyo, natoa rai kwa ATCL kuangalia uwezekano wa kufanya safari za kimataifa kwa wingi zikipitia hapa Zanzibar ili kukuza uchumi na kuvutia watalii wanayoitembelea nchi yetu. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ndani ya ATCL unakuwa endelevu. Hivyo, tunaielekeza Wizara ya Uchukuzi kuisimamia ipasavyo bodi na management ya ATCL ili kuhakikisha kuwa ndege zilizonunuliwa kwa fedha za wananchi zinatumika kibiashara na kuwa na tija, pamoja na kuzifanyia matengenezo kwa wakati ili ziwe na viwango bora vya kiusalama.
Kufanyika kwa hafla hii muhimu kwa taifa letu ya kupokea ndege kubwa ya masafa marefu ya aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na kuifanya Air Tanzania kuwa na idadi ya ndege mpya 15 hadi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupokelewa kwa ndege hii mpya ya masafa marefu kunaiwezesha Air Tanzania kuwa na jumla ya ndege 16, ambapo ndege 15 ni mpya na ndege moja ya zamani Bombardier Q400 ambayo kwa sasa hivi haifanyi kazi.
Katika mipango ya kuzidi kuimarisha sekta ya anga, serikali inatarajia kujenga jengo la abiria la 4, Terminal 4, litakaloongeza uwezo wa uwanja wetu huu wa ndege wa Abeid Amani Karume kuhudumia abiria wapatao milioni 5 kwa mwaka. Lakini pia kuiendeleza kiwanja cha ndege au kukiendeleza kiwanja cha ndege cha Nungwi na kukifanya kuwa kiwanja mbadala wakati wa dharura, lakini pia kusaidia sekta.